Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni nzuri sana. Yaani hii recipe unaweza kuipatia jina yoyote ama lolote, viazi vya mayai ama jina lolote lile utakalopenda, waweza kuniandikia hapo chini. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji dania iliyokatwa katwa kiasi, tutahitaji kitunguu saumu, yani kama kipande kimoja ukigrate. Alafu pia tutahitaji tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi sio lazima kabisa, yaani unaweza usiiweke. Hakikisha hizi vitu ambazo nimetaja hapa, kitunguu saumu na tangawizi mbichi haifai kutokea kabisa. Yaani usile mpaka ukasikia wasikia tangawizi mbichi hivi ama wasikia kitunguu saumu. So better uweke dania na kitunguu saumu peke yake, one piece, na unyunyizie na ndimu, koroga, weka kando. Na tutahitaji mayai. Kwa leo nimetumia mayai 4. Utayachemsha vizuri, wacha yapoe, bambua maganda, alafu yakate kama ninavyokata mimi. Hii recipe ni nzuri sana mwanzo wakati huu wa Ramadhan. Yaani unafanya mambo time time ikiwa tayari watu wanafungulia mwadhini. Leo wapika viazi, kesho wapika hizi, kesho kutwa wapika bajia, mambo ndio kama hayo. Sasa tutatoa kile kiini chetu cha mayai tuweze kuweka kwa ule mchanganyiko wetu wa mwanzo tuliokoroga. Utafanya hivyo kutoa kwa mayai yote hayo. Na please, kama ni mara yako ya kwanza kwa hii channel, na kuomba usubscribe, ulike na ucomment pia na uweze kushare.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed.
Na baada ya hapo basi utachanganya ule mchanganyiko wako na dania zako na kitunguu saumu. Changanya vizuri mpaka uone kila kitu kimechanganyikana. Yaani unavurunya vurunya ama unavuruga kwa lugha nyingine. So baada ya kufanya hivyo, hapo utaonja pia chumvi imeingia vizuri. Kama chumvi bado haijaingia vizuri, unaweza kuongeza chumvi kiasi, pia ukaongeza na ndimu. Hakikisha wakati unaongeza hivyo vitu uwe umeonja, usijiongezee tu vitu ukapitisha, manake utaharibu ladha yote. Yaani siku ya kwanza ukizifanya hizi watoto watapenda, pia mzee anaweza kupenda, marafiki zako, mtu yote vile. Baada ya kufanya hivyo sasa tutaregesha kile kiini chetu kwa mayai yetu kama ninavyofanya mimi hapo. Fanya kwa umakini bila kuvunja vunja yai lako ama shape yako. Unaweza kukata mara nne, lakini mara nne itakuwa dogo sana. Beta ukate mara mbili kama hivyo. Hii recipe ni ya besti yangu mwingine, mashallah anaipenda sana. Ujuzi niliopata kwake, basi na mimi nikasema kwa nini nisishare na nyinyi? Kwa hivyo ukipata na wewe share na mwingine. Sadaka tujaria zinaenda kama hivyo. Huwezi kujua utamsaidia nani ama watu wangapi. Nawatakia Waislamu wote Ramadhan Mubarak in advance. Na ukitaka video zangu zote za Ramadhan unaweza kwenda kwa playlist yangu ama angalia hapa kwa description nitakuwa nimewaekea. Na lazima katika kiini ukiwa unaregesha kwenye mayai yako, lazima kitabakia, kikibakia unaweza kukila tu, hakina shida. Kwa upande wa huku sasa, hapa badala ya kukoroga unga wa ngano wa kawaida, tutakoroga unga wa dengu, yani gram flour, yeah. Kizungu kina wenyewe, msijali. Weka na chumvi, koroga vizuri uweze kupata paste. Paste isiwe nzito sana, yani isiwe kama zile za bajia, iwe paste tu kama ile ya kuchoma viazi. I hope hapo mnanielewa vizuri. Kwa hivyo utachapa mpaka upate mchanganyiko wako vile unavyotaka. Weka maji polepole, na ukiona maybe maji yamezidi, ongeza unga kidogo mpaka utakapopata mchanganyiko wenyewe.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I had seven.
Na baada ya hapo, bandika mafuta yako, hakikisha yamepata moto vizuri, yani yasiwe makali sana na yasiwe yamepoa sana, lakini yawe yamepata moto vizuri. Sasa ule mchanganyiko tutaanza kuweka mayai pale ndani kwa umakini, maanake ukifanyia haraka haraka utaharibu ama itapasukia hapo ndani. Kama ninavyofanya mimi, weka mayai yako na mchanganyiko wako vizuri. Moto wangu pia mnauona si mdogo sana. Yaani unafanya hivyo, ukikaa baada ya muda unageuza. Havifai kukaa sana yani jikoni, kwa sababu yai letu limeshaiva. Tunaivisha tu unga wetu wa juu peke yake. Na kama tunavyojua dania na kitunguu saumu hakikawi kuiva. Kwa hivyo baada ya kuweka zote utageuza geuza, Usingoje upate rangi ya golden ama vipi, wacha tu kwa muda fulani itakuwa tayari na utaweza kuzitoa. Alafu unga wako mfano ukiwa umebakia usiutupe, unaweza tu kuweka baking powder na ukapata bajia zako. Kwa hivyo sasa hapo mimi nageuza, alafu niziache kwa muda kidogo tena nizitoe. Kama mnavyoona mashallah, sasa ziko tayari, zimeiva. Zima moto wako, na kama bado na mayai mengine unaweza kuendelea. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza unaweza kutumia hata mayai matatu ama mawili ndio uone je umependa. Na pia kwa upande mwingine unaweza kuweka pilipili mbichi katika ule mchanganyiko wako wa dania, kitunguu saumu na mandimu ama na tangawizi mbichi. Tangawizi sio lazima, na snacks zetu ziko tayari, tamu sana mashallah. Mimi nilikula na pilipili yangu ya carrot.